Tunaye Baba Levo, kama unavyojua pia jambo linapotokea kwenye mitandao ya kijamii, Baba Levo wanalizungumzia. Baba Levo kati ya moja kati ya wasanii ambaye pia umekuwa karibu na NANDY na imani umeona kile ambacho kinaendelea kuhusiana na NANDY. NANDY ameposti akizungumzia jinsi ambavyo pia akifanyiwa pale Wasafi, na wewe ni mtangazaji wa Wasafi, labda comment yako ikoje?
Mimi nataka niseme kitu kimoja. Kwanza, NANDY atoe wazo la kwamba Wasafi wanamshambulia. Kama ameongelewa vibaya na mtangazaji au labda kuna comment mtangazaji ameitoa ambayo yeye hajapendezwa nayo, yeye azungumzie huyo mtangazaji, aache kusema kwamba ni Wasafi. Umeelewa? Kwa sababu Diamond mimi nimekaa naye mara kwa mara akionyesha namna ambavyo yuko tayari kwa ajili ya kusapotiana na mambo ya NANDY na vitu kama hivyo. Yeye NANDY ndiye ambaye aliwafukuza watangazaji wa Wasafi walivyoenda kwenye uzinduzi wake, ile ni NANDY Ride sio nini ile inaitwa nini, alienda aliyafanya uzinduzi juzi kati hapo.
Yeah.
Akawafukuza watangazaji wa Wasafi kwa kutumia meneja wake anaitwa Moko. Walienda pale. NANDY juzi amemnunulia renji mme wake Billnass. Wasafi wameposti wakisifia na sherehe za NANDY na vitu kama hivyo. NANDY amemtambulisha msanii wake Yami. Wasafi wameposti na wameelezea namna ambavyo amemtambulisha Yami. Lakini yeye anasema hakuna jambo zuri linalopostiwa na Wasafi, ni mabaya, ni mabaya, ni mabaya, ni mabaya. Mimi ninachomshauri NANDY, afocus kwenye mziki, aachane na mambo ya kupambana na media, kwa sababu yeye, mimi naamini NANDY ni msanii bora wa kike, ana uwezo mkubwa, ameshafanya mambo mengi kwenye nchi hii, tena kuzidi wasanii wengine wa kike wengi sana. So akianza kupambana na media ni kama vile anaweza kutoka kwenye engo yake ambayo amefocus na kuanza kwenye engo nyingine ya vita, ambayo mimi namuona NANDY sio mtu wa vita. Kwa hiyo mimi si ile comment ya Gerard Hando kuhusiana na kwamba ameuliza swali, je, NANDY amepoteza ushawishi? Ni comment ya kawaida tu ambayo kiuhalisia kuiprove wrong ni kuachia mangoma makali. Kama ingekuwa mtu akisema anachanganyikiwa, basi bosi wangu Diamond angekuwa amekufa. Maanake anasemwa kila leo kwa mazuri, kwa mabaya, anasemwa na bado ana focus na ngoma zake, wanamsema vibaya, wanadhalilika. So that is
Lakini pia imeonekana NANDY huwa hapati time kubwa sana pale Wasafi, hata hajawahi kwenda kufanya hata interview hata siku moja.
akiitwa kwenye interview anakataa. Nimeongea na maproducer wote wa vipindi, hataki.
Lakini hapo wamesema kwamba mmekuwa mkimuita kwenye interview anakataa kwa sababu kuna vitu nyuma ambavyo kama Wasafi Media vinafanyika ambavyo yeye anaona kabisa kwamba kumuita kwenye interview ni kama vile ni unafiki kwa kile alichokitafsiri, ndio maana huwa anakataa hizo interview ambazo unasema wewe.
Yeah. Sasa ukisema kama kuna vitu nyuma vinafanyika ambavyo sasa anatakiwa aweke wazi.
Amesema siku ataviweka wazi.
Huwezi kuwa unapiga ramli alafu unaanza kushambulia watu kwamba kuna vitu nyuma vinamshambulia NANDY. Mimi najua NANDY yeye focus yake ni ZUCHU. Yeye ana focus na ZUCHU. Lakini sasa kiuhalisia wasanii wote wanapewa nafasi Wasafi. Diamond na Alikiba kulikuwa na mivutano ya huku na kule, mbona nyimbo za Alikiba zinapigwa Wasafi? Diamond na Harmonize kuna mivutano huku na huku, mbona nyimbo za Harmonize zinapigwa Wasafi? Diamond na Rayvanny wameachana, kila mtu anafahamu, mbona nyimbo za Rayvanny zinapigwa Wasafi? Nyimbo za NANDY zinapigwa Wasafi, nyimbo za huyo msanii wake mpya zinapigwa Wasafi. Yeye anachotaka Wasafi wamfanyie nini sasa? Yaani anachokitaka sasa ndo aone sasa NANDY kweli anafanyiwa na Wasafi ni nini? Kila kitu ambacho anafanyiwa msanii mwingine na yeye anafanyiwa. Yeye anataka Wasafi wafanyeje? Sema yeye mentality yake, kichwa chake kimefocus kwamba Wasafi hawanipendi, Wasafi wananishambulia. Hiyo ambayo ni kitu ambacho ni uongo.
Lakini Diamond na NANDY wanaonekana ni watu ambao walikuwa karibu before.
Muda mrefu na alivishwa na cheni shingoni Dubai.
Tunakumbuka ile. Shida ni nini sasa hapa?
Sasa mimi nashangaa, au kuna labda kama kuna ugomvi mwingine labda atuambie kati ya NANDY na Diamond, labda ugomvi wa ndani.
Lakini Diamond
Lakini mimi nakumbuka NANDY na Diamond walivishana na cheni Dubai, cheni ya thamani.
Lakini NANDY hajamhusisha
lakini NANDY hajamhusisha kabisa Diamond.
Ukishashambulia chombo cha habari cha Diamond Platnumz, umemshambulia indirect Diamond. Ukishashambulia Wasafi, umemshambulia tayari mmiliki. Umeelewa vizuri? Na maoni yaliyotolewa ni ya kawaida. Yaani ni ya kawaida tu kwamba sasa hivi tangu alivyoolewa amefocus zaidi na ndoa na mtoto, ameachana na mambo ya nini? Ya mziki zaidi.
Which is true au no?
Kitu ambacho ni kweli. Wewe tangu ameolewa umeona ametoa hiti gani nyingine? Sema wewe mwandishi wa habari ametoa nini? Kwa hiyo yeye anatakiwa ni kustuka na kuachia mawe. Ukianza kushambulia media, kushambulia nini? Hatutakubali sisi ambao tunafanya kazi kwenye media. Ina maana tutapambana.
Kwa nini Diamond alisha kumpigia NANDY kumuuliza labda kuna tatizo?
Juzi nilikuwa na Billnass mimi kwa Diamond Platnumz. Billnass anataka kufanya ngoma na Mbosso. Nyumbani kwa Diamond ndani.
Adui wa Diamond akanyagi kwa Diamond ndani. Billnass mme wa NANDY amuulize mme wake NANDY. Mimi nimempeleka Billnass mpaka ndani. Na tumekaa tumeongea mambo mazuri na kila kitu vizuri kabisa, na Billnass anaenda kufanya kazi na Mbosso. Sasa haya mambo mengine anakuja kuleta, aoni kama anaweza kumharibia hata hiyo kolabo mme wake. Anaenda kumharibia kolabo. Ni vitu vya hawezi Diamond kuchukua.
Unahisi Diamond anaweza kaichukua hivyo kamkata?
Diamond anajua kabisa kama kila msanii ana muda wake wa kutoa maoni. Yeye ametoa maoni na maoni yake yanajibiwa kama hivi. Wasafi ni chombo cha habari kinatoa mawazo ya watu tofauti tofauti, na msanii komesha kwa jibu ya mawazo ni kuachia mawe makali. Mimi namkubali sana NANDY. Hata nikiwaga sina hela naenda kukopa kwake. Anakukopa, ananikopa kwa riba, yeye na mme wake wananikopeshaga kwa riba, ni ndugu zangu. Lakini sasa kwenye hili mambo ya riba hayawezi kuingia. Kwenye hili tunaenda tuna focus zaidi kwenye namna ya kuweza kurekebisha. Mimi naamini NANDY anaweza kufanya vizuri zaidi. Aache mdomo, afocus kwenye kazi, that enough.
Sawa, Baba Levo kidogo moja hapa. Tumeona comment za Harmonize na Rayvanny Instagram. Rayvanny ameposti flow tatu, yani EP yake ya tatu ya Flowers. Harmonize amekwenda kusema kwamba ni msanii wake pendwa. Na juzi tulikuwa tunaona Harmonize na Rayvanny wanavyorushiana maneno mtandaoni.
Na Rayvanny akapita pia akacomment akamjibu Harmonize kwamba Konde Boy.
Yeah. Brother sio nini nini. Hii unahisi vipi? Wameshamaliza tofauti yao na ina picha gani kwa Rayvanny pia kwa Harmonize?
Mimi nachojua Rayvanny anamjua vizuri sana ndugu yake. Anamjua vyema namna ambavyo ameshamshambulia kwa namna ambayo ya kummaliza kabisa. Mtu ambaye anataka kumaliza kabisa. Kwa sababu tuliona, mimi nilikuwa niko na Rayvanny wakati anakimbia kimbia anajificha, alikuja kujificha mpaka nyumbani kwangu wakati anakimbia kesi ya Paula, na mtu alikuwa anahangaika polisi ili Rayvanny afungwe miaka 30 ni Harmonize.
Yes, kamata.
Alionekana polisi, alionekana wapi na kila kitu. So kuonekana eti kwamba wameridhiana ni kwamba Rayvanny amegundua kwamba labda Harmonize anataka kumchota upepo na yeye kaamua kumchota upepo ili waende. It's enough. Lakini kwa pisi pale sio leo wala kesho.
Hiyo inawezekana.
Yeah. Hiyo sio leo wala kesho.
Tukizungumza kama legend sasa, kwa hata hichi ambacho tunakiona kwenye mitandaoni, hata Nigeria sio kwamba watu hawagombani wafanye nini, si ndio?
Yeah. Yeah.
Lakini kuna ile battle ambayo ya direct kabisa ambayo inakuwepo. Wewe ukiwa kama legend sasa, tuzungumzi kama chawa Blue Chawa, tunazungumza kama legend wa muziki.
Yeah. Yeah.
Ina picha gani kwa wasanii wengine pia?
Kwa upande wangu mimi nachoweza kusema magomvi yetu yawe ya kimziki, magomvi yasiyo ya chuki binafsi. Kama vile unaona mtu anataka kufungwa miaka 30, unaenda kukandamiza afungwe. Akifungwa miaka 30 maana umemmaliza. Sijui kama unanielewa. Magomvi yetu yawe kwenye mziki, bwana, ngoma yako mbovu, ngoma yangu nzuri, ngoma yangu nini, hiyo ndio magomvi yaishia hapo. Lakini ikishafikia hatua mtu ya kuanza kushambuliana personal, ndio tutaanza kuona tunaanza kuuana sasa.
Hii vita ambayo sasa hivi inapigiwa chapuo sana hapa katikati, kati ya Marioo na Rayvanny. Unaifahamu wewe kwa upande wako?
Mimi nachojua Marioo na Rayvanny walikuwa hawana vita yoyote, ila vita italetwa na mwanamke Paula. Na wakigombania mwanamke ni vita ya kawaida tu.
Mambo yashaanza kutokea huko mitandaoni.
Ni kawaida. Mimi ni mshauri Rayvanny. Yeye ameachana na Paula, wamemchukua watu wengine. Au waliomchukua huyo mwanamke wake, kwani yeye Marioo hana wanawake ambao aliwaacha?
Watu wengine Marioo.
Sina yeye aende achukue kule. Ni kuchukuliana tu huku.
Maana sikarudi kwa mke wake.
Sasa unajua hii si michepuko.
Kwa jinsi ambavyo unavyoona, kwa jinsi ambavyo unaona Baba Levo,
Hii ni michepuko. Hata kama amerudi kwa mke wake ndo hana michepuko, eh?
kwa jinsi ambavyo ulivyoona wewe, kuna mapenzi kweli kati ya Paula na Marioo?
Ile ni biashara. Hawatafika mwezi wa 12. Niko hapa nawaambieni, penzi la Paula na Marioo halitafika mwezi wa 12.
Wanasema Paula expensive.
Kuna vitu viwili. Aidha Marioo atakuwa ameishiwa hela kabisa, ataanza kuwa ombaomba, au ndugu yetu atapata mtu mwingine mwenye hela zaidi.
Kwa nini umesema hivi? Kuna namna ambavyo ulivyoona kwa Rayvanny
Niliona Rayvanny kuna muda Rayvanny alikuwa anaendesha gari anaongea peke yake. Rayvanny alikuwa anaendesha gari anaongea peke yake. Kwa namna ambavyo alishapigwa mizinga, unapigwa mzinga huku chini, unapigwa juu, unapigwa kwa mama, mtoto anakushambulia. Hoi! Leo akasema nitakufa Baba Levo. Huku unaomba sijui nini chuo, huku sijui unaomba hela ya habaya, Huku si unaomba nini, alichanganyikiwa. Alichanganyikiwa. Hatorogwa. Ndio maana leo mimi nafurahi sana kumwona leo yuko na mke wake, wanapendana, mwanamke mzuri Faima. So that is very nice.
Sawa, Baba Levo,
Lakini michepuko lazima.
tia comment kuhusiana na mambo ya watangazaji kidogo.
Mwijaku, ngoja kidogo.
Kina Gerard Ando, Kitenge, wameenda Wasafi.
Ngoja tumalizie hapo hapo kwa nani, kwa tuendelee na hiyo.
Ah.
Nani alisema Mwijaku alisema sababu Rayvanny amemchora tattoo mke wake, akasema kumchora tattoo sio kumheshimisha. Kumheshimisha ni amuoe ndoa. Wewe unazungumziaje hilo?
Sasa yeye mmoja kusema kila kitu. Yeye anajiongelea kila kitu. Sasa wa nini huyu? Yeye anajiongelea kila kitu. Kwa hiyo nishamuondoa kwenye system yangu. Sitaki kuulizwa maswali yake, sitaki.
Okay. Sawa, nilikuwa
Njaa itamuua. Ndio hicho ndio nilichokiconcentrate nacho. Ni kuhakikisha njaa inamuondoa kwenye mstari yeye.
nauliza kuhusiana okay.
Sawa, Baba Levo, sorry, nakurudisha nyuma kidogo kwenye story ya Nandy. Umesema kwamba Nandy anamwangalia Zuchu kwa namna gani? Yani Zuchu na Nandy vipi?
Nandy yeye anaona mpinzani wake mkubwa kwenye nchi hii ni Zuchu. Na Zuchu yuko Wasafi. Kwa hiyo akiona jambo lolote linafanywa na Wasafi anaona kama wanamshambulia ili kumpandisha Zuchu, kumshusha yeye. Kitu ambacho sio kweli. Wapo wasanii ambao hawana mahusiano mazuri na Wasafi na wanafanya vizuri, masho yao yanajaa na nini na nini. Au sio bwana? So wewe unatakiwa kufocus kwenye kazi yako. Aache kufocus na maoni ya Gerard Hando, au sio bwana? Ni maoni ya kama mtangazaji. Ukishambulia chombo cha habari chote ni kama vile unatuweka sisi wote kwenye hiyo vita, na sisi hatutakubali. Ni kweli ameporomoka baada ya kuolewa, kashuka kimziki, anatakiwa afocus arudi kwenye mziki. Ameporomoka. Sasa kwani kuporomoka kuna ubaya gani?
Baba Levo,
Si watu wanaporomoka wanapanda.
Rudi huko.
Mtu anaporomoka anapanda. So yeye ameolewa, kafocus kwenye ndoa na mtoto, kaporomoka. Apambane, arudi kwenye piki yake pale, atualike, atulipe mahela tukafanye Manandi Festival na nini tujimimine.
Baba Levo umevaa mkanda hapo?
Ameporomoka. Eh?
Umevaa mkanda?